Bwana anataka kukamilisha muujiza wako. Come out in the name of Jesus. Wewe nani kwa jina la Yesu? Wewe nani? Who are you? Nani wewe? Nani wewe? Freemason. Huh? Ni nani? Wewe ni nani? Achia mguu wake. Achia. Eh?
Siachii.
Kwa nini?
Siachii.
Kwa nini uachii?
Nitaenda wapi?
Eh?
Nitaenda wapi? Huyu hapa, huyu hapa, huyu.
Eh.
Sitaki afanikiwe.
Kwa nini hutaki afanikiwe?
Eh?
Kwa nini?
Huyu.
Eh.
Huyu akifanikiwa anakuwa mtu mkubwa sana.
Anakuwa mtu mkubwa.
Eh! Niende wapi?
Uende wapi?
Eh.
Kwani ulitoka wapi? Ulitoka wapi? Eh? Uende wapi kwani ulitoka wapi? Eh?
Alioninunua yupo, niende wapi?
Aliyekuweka hayupo.
Eh.
Amekufa.
Amekufa.
Aliyekuloga kafa. Inabidi arudi kuzimu, si ndio? Kwani aliyekununua alikuwa anakufuga au alikununua na yeye? Eh? Eh?
Tengeneza mwenyewe.
Eh?
Tengeneza mwenyewe.
Sasa mimi najua sehemu yenu ni kuzimu, kwa hiyo hauna mahali pa kujificha. Haraka beba object zako zote kila mahali na uondoke. Kila goti litapigwa chini ya jina kuu la Yesu, maana jina hili ni upanga wao ukatao kuwili. Moja.
Huyu nikisema niondoke mimi,
Aha. Eh.
na yeye amtumikie Mungu, na yeye awe hawezi kuwa mtumishi huyu.
Eh. Eh. Eh?
Huyu hawezi kuwa mtumishi.
Hawezi kuwa mtumishi.
Hawezi kuwa mtumishi wa Mungu.
Unataka awe mtumishi wa nani?
Huyu hawezi.
Eh.
Huyu hawezi.
Unataka aweje?
Kwa sababu huyu nasema hawezi.
Aha. Kwa nini?
Huyu
Eh. Eh.
anatakiwa awe mganga.
Aha.
Sawa, lakini sio kuwa mtumishi wa
Eh. Anatakiwa awe mganga.
Mungu.
Lakini si?
Si mtumishi wa Mungu.
Oh, sasa mimi nasema mbona atakuwa?
Hawezi kwa sababu alishaanza kuwa mtumishi wa Mungu.
Eh. Eh. Eh.
Alikuwa anawafungua watu, alikuwa anawaponya watu, lakini tukamfarakanisha.
Eh. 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 Mkamfarakanisha kanisani
Tukamfarakanisha na baba yake huyu.
na babake wa kiroho.
Ndio. Tukamfuata baba yake kiroho.
Eh. Eh.
Tukaingia ndani yake.
Eh.
Siku moja aliachia mlango baba yake kiroho.
Eh.
Tukamfuata
Ukampa hasira. Eh? Eh?
akamfuata mke wake.
Eh.
Baada ya kumfuata mke wake akamwambia achane naye.
Eh. Eh. Eh.
Baada ya kumwambia mke wake akaenda kumwambia mumewe.
Eh. Eh.
Baada ya kumwambia akakasirika. Na sisi tukatoka kule tukaenda kwake tukamwambia ondoka.
Eh. Eh.
Acha kanisa.
Ukamwambia aondoke kanisani, aache kabisa utumishi, aache kabisa maombi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akakasirika,
Akakasirika.
akaondoka.
Akaondoka.
Akaondoka kanisani.
Ndio.
Eh.
Kuondoka akapata kazi.
Eh. Eh.
Alipokuwa kule kazini, sisi tukawa tunafurahi.
Eh. Mnafurahi, anawatumikia, mkamuonyesha wokovu ni ujinga.
Anatutumikia. Anatutumikia. Tukamwambia wachana kuokoka.
Eh.
Rudi kama zamani.
Yule mchungaji wako ni mwongo.
Akarudi kama zamani.
Eh.
Akawa anachukua bangi anavuta, akawa anakunywa pombe.
Eh. Eh. Kutoka kwenye utumishi. Eh?
Baada ya kumtoa Kwenye kanisa.
Sasa angalia hizi kesi. Shetani anajua akikufarakanisha na baba yako wa kiroho amekuua.
Akikuwa mtumishi mkubwa sana kwa sababu kwanza hawezi kusoma, hawezi kuandika, lakini anaombea watu anapona.
Mnaonaje muondoke sasa? Kwa hiyo mkampeleka kazini,
Tukapeleka kule,
mkamuonyesha alikuwa anapoteza muda.
tukamwambia achana na kanisa, lakini nashangaa siku ile anapokea simu anaambiwa njoo na mtumishi wa Mungu.
Achana na kanisa.
Sijui aliomba nini huyu.
Akaja.
Akaja kanisani, akawa anatumika hapa tena kanisani, alisema naanza yupo. Nashangaa
Unashangaa
kwa nini yupo hapa huyo?
Kwa nini yuko hapa?
Huyu hapa huyu. Huyu hapa huyu.
Hakai.
Hawezi.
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 Jamani, naomba niseme, naomba unitazame. Kama hujaamua kumtumikia Mungu, acha. Maana hizi roho zikigeuka, kuna watu walikuwa na maisha yao yanaendelea vizuri, lakini walipoacha kunyenyekea na kuheshimu watumishi wa Mungu, hasa viongozi wao wa kiroho, wamejikuta kwenye vifungo milele. Nitumie nafasi hii kuwaonya na kuwaelekeza watu wote walio chini ya madhabahu zozote za Mungu, chini ya watumishi wa Mungu genuine wa kweli. Acheni ujuaji, nyenyekeeni. Maana shetani anaweza kukuharibu namna hii. Inaniuma kukutana na kijana kama huyu. Mimi kama mtumishi naelewa. Maana utajitahidi kusimama na hutakaa uweze kusimama. Kwa nini? Kuzimu ilishapata nafasi. Katika jina la Yesu, toa ile hasira ulioweka ndani yake na mtenga na roho ya kiganga tangu sasa. Ondoka na uganga wako. Jesus name. Amen. Simama. Msaidie simama. Simama kijana. Unaitwa nani?
Unaitwa Samueli.
Niangalie. Ulikuwa unatumika wapi?
Nero. Nero.
Wapi huko?
Nero ni hapo mbele.
Kwa nini ukaacha?
Sijui.
Uliamua tu hasira ilikuingia?
Ndio.
Ukawa na hasira na mchungaji?
Ndio.
Ukawa na hasira na kanisa?
Ndio.
Ukaamua tu kuacha?
Ndio.
Shetani aliingia kuharibu maisha yako.
Ndio.
Lakini Mungu anaupenda.
Ndio.
Mtumishi, hata kama unamsaidia ukijana, lazima arudi kwa baba yake wa kiroho aombe msamaha ili amrelease. Hata kama akikaa ndani ya kanisa, akae ndani ya kanisa lakini ameachiliwa. Umenisikia kijana?
Ndio.
Nje ya hapo hutakufanikiwa. Na hata wakati mwingine watumishi unachukua nafasi ya kwenda. Hii ni hatari kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Pige hapo. Niangalie mimi hapa. Jesus.